Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia inalenga kubuni jopo la kutathmini matumizi ya pesa za ujenzi kwenye hospitali ya rufaa ya Kitale. Ujenzi huo umegharimu shilingi bilioni 1.6 kama anavyotuarifu Collins Shitiabayi.
Ujenzi wa mradi huu unaonuia kupiga jeki sekta ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia umejikokota kwa zaidi ya miaka 9 sasa. Kulingana na idara ya afya kaunti ya Trans Nzoia, kufikia sasa shilingi bilioni 1.6 zimetumika kwenye mradi huu na kuwa wanapania kubuni jopo la kuchunguza iwapo pesa hizo zimetumika kikamilifu.
Kwanza ilikuwa imeanza i cost 500 million, ikabadilishwa ika cost 900 million, ikabadilishwa tena ikakuja 1.3. But vile sisi tunachukua serikali yetu pamoja na gavana wetu, His Excellency the Governor Natembeya, tunapata kwamba pesa 1.6 tayari ishalipwa hapa.
Lazima tuweke watu independent wafanye evaluation ya hii hospitali yote kila mahali. Hiyo ndio itatoa ripoti kamili ya kusema kama pesa zenye zimeingia hapa zimetumika vizuri.
Hadi sasa ujenzi wa hospitali hiyo imefika asilimia 80, huku ujenzi wa chumba cha kuhifadhi wafu, kifaa cha kuchomea chafu na chumba cha kusambaza hewa ya oksijeni ukiwa umefika asilimia 99.
Tuko na brick and mortar construction peke yake iko at 80%, so asilimia 80. Na tuko na zingine zenye zimefika 99%. Kama unaona kuna plant ya gas hapa, hiyo iko 99%. Tuko pia na mochari yenye iko hapa, hiyo pia iko 99%. Tuko na madawa na mambo ya incinerator hizo bado siko na subcontractors wengine pamoja na laundry.
Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha mikakati ya kuchukua ujenzi wa hospitali hiyo tarehe 9 mwezi ujao kutoka kwa mwanakandarasi anayetekeleza kwa sasa.
Na tukawaambia hatutataka any more kuongezwa muda kwa wale contractors wanaendelea hapa, na tuliwaambia hivyo na tukasema muda umeisha, ni wakati wao watuachie hii hospitali.
Wizara ya Afya kaunti hii ina matumaini kuwa mradi huo utakapokamilika utasaidia pakubwa kupunguza msongamano kwenye hospitali ya rufaa ya Kitale na kuondolewa kazi mahangaiko ya kusafiri mwendo mrefu hadi katika kaunti jirani ya Uasin Gishu kupata matibabu. Aidha, wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia pia wanataka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inafungua vituo vya afya katika wadi zote kaunti hii. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.